Zaidi ya watu wadaiwa 100 ambao tumewabainisha, ambao kama tukifanikiwa kukusanya kutoka kwao tunaweza tukapata zaidi ya bilioni 20. Tutawatumia ankara ambazo za kulipia kodi na notisi za kuwataka walipie kodi ndani ya siku 14.
Kuna mtu anaweza akasema, je, nisipolipa kodi ya ardhi mtanifanya nini? Hatuwezi kukupiga viboko, lakini usipolipa kodi ya ardhi upo hatarini miliki yako kufutwa.
Ni wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi Mkoa wa Kagera wakitoa ufafanuzi juu ya kodi ya ardhi sambamba na kutoa maagizo kwa wadaiwa sugu kabla hatua kali za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao.
Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kodi ya ardhi ni nini? Kodi ya pango la ardhi ni ada inayotozwa kwenye eneo lililopangwa kupimwa na kisha ramani yake kusajiliwa. Hiyo ndo ardhi ambayo inaweza ikatozwa kodi ya pango la ardhi. Kama unayo ardhi ambayo haijapimwa, wewe hauna sifa ya kulipa kodi ya pango la ardhi. Lakini kampeni ya wizara kwa sasa ni kila kipande cha ardhi katika nchi hii kupimwa ili kiweze kutozwa kodi ya pango la ardhi. Kodi ya pango la ardhi inatozwa kwa kuzingatia vitu vitatu: ukubwa wa eneo lako, matumizi na mahali kilipo. Kadiri unavyotoka nje ya mji ndivyo kodi ya ardhi inavyozidi kupungua, lakini kadiri unavyokuwa katikati ya mji kodi ya ardhi inakuwa iko juu, na hii inaathiriwa na thamani ya ardhi. Kwa mujibu wa sheria yetu na kanuni zake, kodi ya ardhi inapaswa kulipwa kuanzia tarehe ya kwanza ya mwaka wa serikali, kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa 7 kila mwaka wa serikali unapoanza. Unalipa bila riba kuanzia tarehe hiyo mpaka tarehe 31 ya mwezi wa 12. Baada ya hapo utalipa kodi ya ardhi pamoja na adhabu ambayo inakuwa ni ya 1% ya kodi ya ardhi ya kila mwaka kwa kila mwezi. Kuna mtu anaweza akasema, je, nisipolipa kodi ya ardhi mtanifanya nini? Hatuwezi kukupiga viboko, lakini usipolipa kodi ya ardhi upo hatarini miliki yako kufutwa. Hata kama umejenga lakini hujalipa kodi ya ardhi, maanake unavunja masharti ambayo yamewekwa kwenye mkataba maalum kama alivyoonyesha kamishna wa ardhi hapa. Hii ni hati, lakini huu ni mkataba maalum kati yako wewe mmiliki na serikali, na humu kuna masharti ambayo mmiliki unatakiwa kuyafuata. Ukivunja hayo masharti unaweza ukasababisha miliki yako kufutwa na akapewa mtu mwingine ambaye ataweza kutimiza hayo masharti.
Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inalo jukumu la kukusanya mapato ya serikali kwa maana kodi ya ardhi pamoja na tozo mbalimbali zinazotozwa wakati wa mnapofanya miamala ya ardhi. Kwa hiyo wizara imejipangia malengo ya kukusanya jumla ya shilingi bilioni 300 kwa mwaka kwa mujibu wa bajeti yetu ya fedha ya mwaka 25/26. Sisi kama ofisi ya ardhi mkoa wa Kagera tulikuwa tumepangiwa jukumu la kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 4.1 mpaka itapofika tarehe 30 Juni 2026. Kwa sasa tumefanikiwa kukusanya shilingi bilioni 1.6, hivyo tuna upungufu wa zaidi ya shilingi bilioni 2 na pointi kadhaa. Kwa misingi hiyo, sisi kama ofisi tumeona tuna jukumu kubwa la kuwahamasisha wananchi na wamiliki wa ardhi wote katika mkoa wa Kagera wa kujitokeza kulipia kodi ya ardhi, kwa maana hilo ni sharti muhimu sana kwenye umilikishaji wa ardhi. Kwa mkoa wetu wa Kagera tumefanya juhudi za kuwatambua wadaiwa ambao wana viwango vikubwa vya madeni. Tuna zaidi ya watu wadaiwa 100 ambao tumewabainisha, ambao kama tukifanikiwa kukusanya kutoka kwao tunaweza tukapata zaidi ya bilioni 20, kwa sababu wengine wana madeni ya muda mrefu na wengine wana madeni makubwa ambayo yamejilimbikizia riba. Na hawa wadaiwa tumepanga kuwafikia kwa njia ya kwanza ya kutoa ujumbe kupitia vyombo vya habari kama tunavyofanya sasa hivi, lakini cha pili tutawatumia ankara ambazo za kulipia kodi na notisi za kuwataka walipie kodi ndani ya siku 14. Kwa wale ambao watalipa basi tutashukuru, wale ambao watashindwa basi tutawajibika kuchukua hatua zingine ambazo zimeelekezwa na sheria, kwa maana ya kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria ambavyo ni Baraza letu la Ardhi na Nyumba, ili litoe amri ya kuwataka walipe ama kuwataka mali zao zikamatwe ili waweze kulipia madeni hayo. Ingawa sisi nia yetu hasa ni kuwataka walipie, na kama kuna changamoto wanaweza tukawapa utaratibu wa kulipia kidogo kidogo, ili mradi wahakikishe kwamba madeni hayo yanapungua au yanamalizwa kabisa.
Tutafanya zoezi maalum operation. Kwa njia hii Tunawataarifu wananchi wa mkoa wa Kagera, wa manispaa ya Bukoba, tutafanya zoezi la kutambua matumizi halisi ndani ya manispaa ya Bukoba na kwenye wilaya zingine ili tuyaweke sawa ili waweze kulipa kodi stahiki kulingana na matumizi yaliyopo.